Huo mama venye amekaa hizo manguo za kulala, kuna vitu zingine wewe unaelewa, ukijua mtoto ni mdogo, kuna mavazi hamfai kumvalia mbele yake, unaona.
Eh, eh.
Juu mi nilimchukulia kama mzazi, hata kuenda kwake, na alikuwa mwenye alikuwanga busy sana.
Mhm. Mhm.
Baadaye mama akakama akaniita, mi nadhani tunataka kusuluhisha maneno, akasema, "Almasi, mi nikugharamie, alafu wewe unajifanya mjuaji, unaleta wasichana wengine kwa nyumba yenye nimekodeshia."
Mhm.
Hapo ndio nilikaa kujua kumbe mama alikuwa ananihitaji kimapenzi but hakunieleza.
Lakini akwambia.
Na ujue pia we ni mzazi, ile uchungu yenye mamangu alisikia ndivyo hivyo venye pia we ni mzazi, siku moja utaisikia. Mi sina chuki na we, mi sina mabaya, mi nakuombea tu uzidi kuwa mzima ili uexperience ile uchungu yenye mamangu alipitia, juu pia we ni mzazi.
Hello guys, welcome to VGTV. On today's episode, we have our guest who is going to share his life experience. Kindly, let's hear from him. Okay, karibu sana kwa show yetu ya siku ya leo.
Asante.
So ningeomba ujitambulishe tukujue ni nani leo tuko na nani.
Mimi kwa majina naitwa Prince Almasi, mwimbaji wa gospel, ndio mko naye ndani hapa hivi sahii kwa sasa.
Okay, Prince Almasi, karibu sana na tumefurahia kwa wewe kufika hapa siku ya leo.
Asante. Asante.
So tungependa tukujue Prince Almasi ni nani, umezaliwa wapi, umesomea wapi, mpaka mahali umefika siku ya leo.
Okay. Sasa Prince Almasi venye nimesema mwanzo ni mwimbaji wa gospel. Nimezaliwa huko Kawangware, but for now nimekuwa raised in Kibera, but nyumbani kwetu ni Siaya, Alego Ng'ia, huko ndio kwetu ninapotoka. Na nimesomea shule ya sekondari, nilianzia Mbira Boys, but kulingana na maisha nikakaa kumalizia huku mjini Kabudho Educational Center hapo town. Life yangu ya shule, hiyo maisha imekuwa na msisimuko kwa ajili wazazi hawakuwa pamoja, kulingana upande wa mmoja alipoteza kazi, sasa mapato ilikuwa ngumu sana. So mmoja kama alikuwa anaona mzigo inamlemea, mwishowe wakatengana. Yeah.
So sasa wakati walitengana ni sasa unajua umesema mlikuwa watoto watano na wazazi wametengana.
Yeah, true. Yeah.
So watoto mlienda mlibaki na baba ama mlienda na mama ama kulienda aje?
Unajua parent tu ni parent na wote inafaa wa take care of their child.
Mhm.
Sasa tulibaki na mzazi baba, juu mama ndiye alitoka wa kwanza.
Mhm. Mhm.
Alafu baadaye mzigo ikamlemea baba, mambo ya kutufulia manguo nini nini ikamlemea kupika, na sisi tulikuwa wadogo hizo enzi, hatungeweza kujipikia.
Mhm.
Tukipika ugali tunapika ugali mbichi.
Mhm.
So baba alitupeleka kwa mama.
Mhm.
Mama pia mzigo ikamlemea, akatuambia nyie endeni mkae na baba. Baba bado ikamlemea, akaanza kutugawa kwa marelative. Yeah, so mwishowe hiyo maisha ya kuishi na marelative mi ilinilemea, ndio nikaamua nije mjini nikiwa na imani upande wa kipaji changu, hapo ndio nikifika mjini, hapo ndio place yenye nitaanza kujitafutia kipato kupitia kipaji changu.
So wakati ulikuja Nairobi, umetoka nyumbani, umekuja Nairobi, haujui mahali unaenda. So ni nani alikuhost?
Venye nilifika mjini hakuna mwenye alinihost.
Mhm.
Mi nilikuja mjini nikidhani kwamba mjini ni kama nyumbani ambapo mtu akikupata atakusaidia, but mjini nilipata ni mambo tofauti, kila mtu na shughuli yake.
Mhm.
So ilibidi niteremke kule Gikomba nikitafuta pahali pa kulala, ndio niliangukia vijana, mkono ya vijana wakanihost, tunalala nao nje.
Mhm. Mhm.
In short nilikuwa street boy. Mjini venye nilikuwa nafikiria hakukuwa rahisi hivyo.
Mhm.
So dakika ya mwisho ndio kuna mtu alinisaidia, alidiscover my talent kwa hizi ma road show zenye zinaendeleanga mtaani.
Mhm. Aha.
Yeah.
Nikapatiwa nafasi pale ya uimbaji, akasikiza, watu walisikiza, watu walifurahia sana.
Mhm.
Hapo ndio huo mtu alinifuata mlango wa nyuma, tukaongea kando, akasema kwamba kijana, nimeona uko na kipaji, acha nikusaidie.
Mhm. Mhm.
Nilifurahia but sikujua ni jinsi gani anataka kunisaidia. Ndo baadaye akanieleza kwamba nitakupeleka mahali uishi au watakusomesha bure, watakupatia pahali pa kulala, chakula itakuwa bure.
Mhm. Aha.
So mi nilifurahia, nikapelekwa kule, kumbe nilipelekwa children's home. So huko ndio nikalelewa, huko ndio nimegrow hadi dakika mwisho ya.
So nikikurudisha nyuma kidogo, kwa sababu kuna mahali umetaja ukasema wakati ulipewa kuperform kuna mtu alisema atakusaidia pia kwenda shule. So hiyo tunaongelelea ukikuja huku ulikuwa na miaka ngapi na ulikuwa class gani?
So wakati nilikuja huku, nilikuwa kwa kidato cha kwanza.
Mhm. Au ulikuwa form 1? Mhm.
At that time I was 16 years old.
Mhm.
Yeah.
Wow.
Yeah.
So tushafika hapo, umeperform, mtu amekuja nyuma ya tent, mkaongea na yeye, then ni nini ika happen?
So venye aliniambia ati atanisaidia, ukweli hiyo maisha ya street ni maisha ya kuvumilia.
Mhm.
Mi upande wangu ilikuwa maisha ya kuvumilia.
Mhm.
Yeah. Nilikuwa nahisi yani kwa hopes kwamba acha tu nivumilie, kesho mambo itakuwa sawa.
Mhm. Mhm.
So hivyo ndo venye maisha yangu ilikuwa. Ndio after 2 days mi ule jamaa alinitafuta, akanichukua one by one, tukaenda kule Kibera, akanitambulisha kwa children's home huko ambapo nilikaribishwa.
Mhm. Mhm.
Nilikuta watoto wengi kule. Nilifurahia tena sana, nikakaribishwa hapo, ukaambiwa wewe utakuwa unalala pali fulani sehemu fulani, kila mtu akanitajia jina lake.
Mhm. Mhm.
Hapo ndio maisha ikaanza kuendelea, hapo ndivyo nilitoka street.
Life ikachange hivyo. So hapo kwa street unaweza tuambia maybe ile experience yako ulipitia kwa street na ni nini ilikufanyikia ndio unajua kwa street unasikianga huko wanaendanga wanaokota chakula kwa dustbin, wanapiga watu ngeta, wanafanya hivi na hivi. So we ni nini ile ilikufanyikia mpaka unakaanga hivi unasema we street si kuzuri? Mhm.
Ni ukweli, si ati ni uongo. Huko street life ni ngumu, iliniingiza kwa vitu zingine ambapo mi sikutarajia, lakini life penye maisha ilinifikisha ilibidi nizifanye juu inafika sometimes mna time msee akipita kona mbaya mnamnyonga ili mchukue pesa. Tulikuwa tuna focus sana kwa pesa, ili uchukue pesa ili jioni usilale njaa.
Mhm.
Maybe unaweza pata msee amekesha hajapata kazi ya kubeba mzigo, so hiyo nimekosa kazi ya kubeba mzigo, sijakula breakfast, sijakula lunch. Option yenye inabakingi ni option ya kwenda kuiba, unaona. Na hapo wenye wanaelewa hawatawapiga, watawakataza msifanye hii, but wenye wakuelewi watakupiga. Yeah.
Oh. Na ile first day yako sasa ndio umeingia hiyo job ya kupiga watu hiyo ngeta, ulifeeling aje ile unajua ni kitu hujaifanya, ni kitu umeingizwa tu ukaonyeshwa hii ndio tunafaa kupiga.
Yeah.
Ulifeeling aje ama ulianzanga aje kupiga? We umeishi kama we ulikuwa ni kujoin group unawasupport ama we ulikuwa ule mimi naangalia tusionekane alafu tu nini, ama we part yako ilikuwa gani ya kushika ama we ni kuchungulia?
Yeah. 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 Acha nikwambie bro, unajua hakuna kitu funny kama kitu ya kuongozana, muongozano. Unaona, ikifikanga place ya muongozano, kila mtu ako na morali, unaona.
Mhm.
So mi nilikuwa natoshea popote, sasa ni upande wa kuingiza mkono kwa mfuko.
Mhm.
Sili nikiingiza hapo najua venye nachezea wao wengine.
Mhm.
Example nipate 10K hapo kwa mfuko, sitahesabu at that time, natoa zangu na ficha, au akiuliza ni ngapi tunahesabu, unaona.
Mm.
Alafu time ya kugawa do tukishagawa, hapo ndo natoa kidogo natumia mam nyumbani. Unaona? Yeah.
Wow. Haya, back. Tumerudi sasa, umechukuliwa uko kwa children's home.
Yeah.
Ehe, life uliadapt aje hiyo life ya children's home because unajua kuna difference ya life ya children's home Na ya street? Juu ulikuwa na hiyo life ya street, umekuja children's home, umepata life ingine. Juu kwa street unajua lazima ukuwe umang'aa kidogo.
Yeah.
So uliweza aje kuadapt hiyo life ya children's home?
Children's Home jo ilikuwa kunoma kule, life ya kukochiwa tena. Unakochiwa, unawekwa uoshe vyombo nini nini, na hizo vitu mi sikuwa nimezoea, nilishachorea, unaona. Tena ukiwa pale unaambiwa osha vyombo, unaona, enda upike. Sasa nauliza sasa, nikipika hii ugali nitapika ugali mbichi au ataniambia aje? Enda uoshe choo. Ilikuwa life ngumu. Alafu penye zilikuwa inanisisitiza sana, eh? Unaambiwa enda uoge, na maji ni baridi na street, unajua ukisha adapt na life, eh? You live the way you want. Ilikuwa ngumu, so kuishi under coaching ilinichukua muda sana ili ni catch up tena kwa hiyo life.
Oh.
Yeah.
So ni kitu gani ile unaweza sema kwa children's home ulifanyanga, uliambiangwa, ukakuta ile life ya street imekuingia ukarudisha ama ukafanya ukareact vibaya sana?
Mi life ya children's home ilinipatia hope sana. Juu watu walikuwa wanatutembelea pale, matajiri nini nini, na mi my ambition wanga natamani pia mi one day nionekane msee mbele ya watu, unaona. So msee akikam anashare story zao na nyinyi enyewe, through people learn through story, na nili learn through story ya wasee. Like people like William Tuva walikuwa wanatu visit pale, wanatu encourage nini nini. Hapo ndo niliamua kuchange life ya street, ikaniondokea, ikabidi nitii zile sheria yenye niliekewa pale children's home. Juu at the end mi ndo nilikuwa natafuta usaidizi, si yao. Yeah.
So ukiwa kwa children's home uliwezanga kupata opportunity ya kurudi shule ama hiyo opportunity ya shule hukurudi tena? Because ulituambia ulienda huko ukiwa form 1 na ukapewa hopes ukiingia hapo utaweza kusaidika urudi shule.
Yeah. Opportunity ya kurudi shule bro, a children's home haikukuwa ai vile. Juu mi attitude yangu yote ilikuwa upande wa mziki, unaona, ambapo children's home zilikuwa baadaye ndio walikama wakaniconnectia shule zenye zina, kuna shule inajitambulika huko town, unaona, wakaniambia kwamba hii shule wewe ukitaka kupiga shughuli zako utapiga shughuli zako, ikifika time ya jioni bora, bora uende shule, unaona. So ilikuwa inafika jioni, nilifika kule nakuta wakubwa wangu wako huko, watu wakubwa wanaenda wanakuja, unaona. So zikawa hivyo until, yeah.
Oh. So unaweza tuelezea sasa after hiyo children's home vile uliendelea na mpaka life yako vile iko mpaka saa hii sasa.
As me, my life was from children's home, after children's home imekuwa na msisimko mingi juu I'm sorry to say kwamba ule mama mwenye alikuwa anatulea hapo children's home, the late Mama Pamela Wino, after alipass, maisha ilianza kuwa magumu tena. Nilishindwa pa kuenda wala nilishindwa kumkimbilia nani, ama hawa wakitusimamia hawa wengine. Unajua ukianza kusimamiwa na mtu strange bro, ni ngumu juu akuelewi au muelewi, unaona. So hapo ndio mama fulani alikam kule children's home, ambapo siwezi mtaja majina. Alikam children's home kwamba Almasi, nimewahi kuona mahali ukiperform, please I need to help you ili you come back, ili ugrow your talent. Nilifurahia sana lakini asikujua atansupport kivipi. Akaambia kwamba si ndio baadaye aliniita kando akaniambia kwamba nitakutoa hapa niende nikulipie nyumba, unaona. But venye aliniambia hivyo asikuambia mtu yoyote ati mama fulani ananitoa hapa hivi anaenda kunilipia nyumba mahali fulani atakuwa support kwa studio. Juu mi nilifanya tu kwa kiburi nikajiondoa kule, unaona. Akanikodeshea nyumba ya 15,000 hapo Kibera, bed sitter. Hiyo ndio nyumba ya mawe maisha yangu yote yenye niliishi mara ya kwanza, my whole life, unaona. Juu nikizaliwa nyumba ya mabati Kawangware, tukihamia ushago Nyumba ya matope na nyasi. So kurudi Nairobi, hiyo ndio nyumba yangu ya kwanza nini. Ndani ya nyumba ndio nilimpigia mama simu kwamba chakula zimeisha kwa nyumba, please naomba uniletee, juu hakuwa ameniweka free upande wa hela sana.
Mm.
Ye vitu zake alikuwa anajifanyia kibinafsi, kama ni kulipa nyumba mi sijui venye walikuwa wanalipana.
Mhm.
Studio alinilipia ngoma moja pia hivyo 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 hivyo.
So in short, yani yeye ilikuwa ni wewe kitu unahitaji unapata, lakini hakuna mahali ulikuwa unahusika kuguza pesa. So ukimwambia tu leo nahitaji kufanya kitu fulani, anakwambia enda huko, anasort.
Ana sort out, unaona.
Mhm. Mhm.
So wakati alinipata na girlfriend, hiyo time aliniletea chakula, akabisha mlango, aliona silipasi pale kwa mlango, akasensa there's something going on side here, unaona.
Mhm. Mhm.
But hakuingia, aliona tu ule msichana alikaa tu hapo kwa kiti, but hakumuongelesha.
Mhm.
Mi pia aliniongelesha rude, akaniambia hapo ndo place tumefikishana, unaona. Ai, nikajiuliza vipi, hakunijibu chochote, unaona. So ndio baadaye akaniambia, Almasi, kama hapo ndo place tumefikishana, tutamalizana tu, unaona.
So nikizuuliza vile alikasirika, kuna siku ameilala huko, kuna vile ameikuambia Almasi leo kweli nakuhitaji. Mhm.
Hajawahi niambia chochote na hajawahi lala kwangu, unaona.
Mhm.
Juu mi nilimchukulia kama mzazi, hata kuenda kwake, na alikuwa mwenye alikuwanga busy sana.
Mhm. Mhm. So tuseme wakati mama amekupata, amepata amekuongelesha, akakupea food akaingia. So after that kuna time ulimpigia simu back kumuongelesha, kumuuliza ni nini mbaya ama kulienda aje?
So venye mi alinieleza ati Almasi, wewe hapo ndo tumefikishana, utajua mi ni nani, unaona.
Mm.
Ilibidi ni mcall, alikataa kureceive my phone call.
Mhm.
So ilibidi ni muapproach kwake the following day, jioni wakati alitoka kazi.
Mhm.
Hapo bado alinifukuza. So after hiyo day tu tena the following day ndio mtoto fulani alikaa kwangu, ambapo ni mvulana, alikaa kwangu kutoka kwake usiku saa 6 ya usiku, akibisha kwangu kwamba anataka usaidizi, amefukuzwa.
So distance ya kutoka kwa huyo mama na kwako si mbali sana.
Hapana, si mbali, ni estate, but courts tofauti tofauti.
Oh, na huyo oh, oh, na huyo kijana tuseme alikuwa anajua kwako sasa.
Alikuwa anajua kwangu.
Mhm.
So kukaa kwangu, mi nikamwambia hapana, nilimuuliza nini imekuleta hapa bro?
Mhm.
Akaambia Almasi please, naomba unisaidie.
Aha.
Almasi please, mama nani amenifukuza. Nikamwambia au amekufukuza umemfanyia nini? Aliniachia manguo ili nifue, but amepata kama sijafua. Sasa anataka kunipiga, akaniambia, nikaepa. Wakati nisimama kwa geti akaniambia tafuta pahali pa kuenda. Ndio pia mimi kulingana na ile mateso yenye nilikuwa naona kwa ile nyumba na vituko nilikuwa naona kwa ile nyumba, nikatoka. Nikauliza mateso gani? Akaambia hiyo dhuluma pande ya kufua manguo na vituko gani. Akaambia kuna muda yenye sinaweza kaa hapo kwa kiti, watoto wakishalala mi bado niko pale naongojea watoto walale, mi ndo nazimanga light dakika ya mwisho. Unaona? Huo mama venye amekaa hizo manguo za kulala, kuna vitu zingine wewe unaelewa, ukijua mtoto ni mdogo kuna mavazi hamfai kumvalia mbele yake.
Eh, eh.
Unaona? So kuna vitu mingi ambao siwezi eleza hadharani mbele ya watu, unaona? Alikuwa anamtaka kimapenzi, but ile approach tu ya kuapproach mtu amwambie ni hivi na hivi na hivi ndio hakukuwa naye.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
So hapo ndo nilisikizia kijana, ndo girlfriend wangu akaniambia Almasi, usimfukuze, msaidie pahali pa kulala. Nikamwambia kijana lala hapo kwa kiti, akalala. So wakati alilala kwa kiti, mapolisi walikama hapo kwangu usiku kwamba tunahitajika station, Mama ameturipoti huko ati Almasi umekidnap mtoto.
Mhm.
So tukaenda hapo station. So wakati tulifika station tukapata mama amekaa huko. So hao mapolisi walianza kutuharass. Wanaslap mtoto, pia mimi wakanslap. Nikawauliza kwani mnanslap tena na mimi ndio nimesaidiana? Unaona?
Mm.
Ndio akanieleza, we nyamaza, hauna chochote cha kusema. Jueni mtu mbaya, tunaenda kwa mtu tena tunaiba mtoto wa wenyewe. Nikamwambia hapana, sio hivyo. Mambo nilipata ilinisisitiza sana kwamba mama amenigeuzia tena ati nilikuwa nalala na huyu kijana.
Huyu kijana.
Unaona?
Mhm.
Ati Almasi alikuwa analala na huyu kijana. Nikaandikiwa kesi ya sodomy and kidnapping.
Mhm.
At that time hawakupatia huo kijana nafasi ili ajieleze. Tukatolewa, amri ilitolewa na OCS mkubwa wa mapolisi kwamba tuingizwe huko ndani ili wafanye uchunguzi yao.
Mhm.
So mimi nilikuwa natarajia, juu ndio mara yangu ya kwanza maisha yangu yote kushikwa. Mi sijawahi shikwa, sijawahi husika na kesi yoyote. Hii ndio kesi ya kwanza, unaona?
Aha.
So nikaingizwa huko, mi nikadhani kwamba ule mama pia inafaa arestiwe. Mi naona yeye ameachiliwa anaenda, unaona?
Ah.
So kuingizwa hapo nikapelekwa room ingine, mtoto room ingine. Sasa tu kwa tunaonana. Kumbe mtoto kuna wakati alikuwa anachukuliwa akipelekwa hospitali na mimi sikujua. Sasa wakati kumbe walienda kwa realize mabarua result ikakam vitu ziko negative.
Mhm.
Mtoto hajafanyiwa chochote nini nini. Ndio baadaye hapo ndo niliweza kukutana na mtoto. Akanieleza kwamba Almasi, mimi nilikuwa napelekwa hosi na hii swali na hii na hii ndio nilikuwa naulizwa.
Mhm.
After 1 hour ndio tukaitwa huko na OCS, kwa ofisi ya OCS. Akauliza mtoto, mtoto unataka kwenda na nani? Mimi sikuambiwa chochote about barua, about hospitali.
Mhm.
Hizo mtoto ndo aliniambia. Unaona?
Oh, mtoto ndiye anakuupdate vile mambo imefanyika. Aha.
So mimi akini update na share na wenye walikuwa huko au mabusu wengine wananipeleka wenye wanajua na kesi, ndio walinijulisha kwamba ni hivyo hujapatikana na hatia yote, result imecome negative.
Mm.
So mtoto kuulizwa akasema kwamba mimi nataka kwenda kwa Almasi. Unataka kwenda kwa Almasi, mbona hutaki kwenda kwa huyu mama na huyu mama ndio amekulea? Ilibidi mtoto aongee ukweli, akaeleza zile vitendo alikuwa akitendewa na zile dhuluma upande wa kazi, kuteswa nini nini, alieleza zote. Ndo OCS akasikiza upande wa mama, akaniuliza pia mimi, Almasi, uko na uwezo wa kulisha huyu mtoto? Nikamwambia ndio, uwezo ninayo. At that time nilikuwa na uza maji hapo Ayani Estate na mkokoteni. Unajua venye mama alininyimanga upande wa pesa, so pia mimi nilianza kuwa busy
Mhm. Kutafuta. Mhm.
ili nishike pesa juu nilitoka street kama nimezoea kushika pesa, unaona.
Aha, ni kweli eh.
So sikaendelea hivyo, nikaambia OCS nauza maji na pia nikipata tamasha ndogo ndogo kama ya makanisa, my events, naenda huko naimba, napatiwa 5,000 nini. Sasa niko na uwezo ya kulinda huyu mtoto. Nikauliza uko na mwanamke? At that time sikuwa na mwanamke, nilikuwa na girlfriend.
Mhm.
But ilibidi niitike niko na mwanamke ili niokoe maisha ya huyu mtoto, ili atoke kwa ile mkono. Juu kama hataki, na pia mimi nilisaidiwa. Yes, mbona nisimsaidie pia yeye?
Aha.
Unaona? So nikamsaidia, wakanipatia mabarua, hizo makaratasi, wakaniambia after every 5 days mtakuwa mna attend hapo Ayani Police Post for confirmation of this boy, ambapo tulikuwa tunafanya, tumefanya hivyo wiki 3. After wiki 3 ndio nilipigiwa simu kule kwamba mama mtoto ashakam, ametoka Mombasa, amekujia mtoto wake. Ilibidi nitii amri venye niliambiwa kwamba mama mtoto akikam watanipigia simu ili aje achukue mtoto wake huko Kilimani.
Mhm.
So niliambiwa achana huyu mtoto hapo, uende umletee mango yake.
Nikaenda kumletea manguo, tukamwachia manguo hapo hivyo. Wakaniambia kesho saa 11 urauke hapa station na zile makaratasi ambazo ulikuwa unakuja nazo hapa na zenye OCS alikupatia.
Mhm.
So pia mi na kimbelembele yangu venye niliambiwa juu natii amri hiyo ni serikali, nilizibeba. So kufika pale hizo vyeti ndio vitu za kwanza kuzipokea. Unaona?
Mm.
So wakati walizipokea ndio akaniambia kwamba huyu mama mwenye tulikuwa naye hapa jana, ambapo huyo mama mwenye alikuwa na dhulumu huyu mtoto ndio amechukua huo mtoto.
Mhm. Aha.
Nikawauliza sasa, nyi mnaona kenye mmefanya ni kitu poa ukweli? So saizi mtoto apatikane ameuliwa mahali, nani ataulizwa? Si mimi ndio nitaulizwa juu hizi documents yenye nilipatiwa they are just photocopy, original OCS ako nayo, unaona?
Wewe Mm.
Mimi ndio nitaulizwa juu saizi sheria inajua mtoto ako kwa mkono ya Almasi, unaona?
Mm.
Ambapo saizi kitu kimfanyikiwa means ndio nitaulizwa, unaona?
Mm.
Wakaniambia sasa mtoto ashachukuliwa, sisi hatuna uwezo yoyote. Sasa ile kujitayarisha ili niende kule Kilimani nieleze OCS kenye naendelea kama ako aware about it. Ndo nilifikiri kumbe niko namba ya mama huyu mtoto, hebu nimuulize kwanza kama mtoto amefika kwake.
Mhm.
Mama mtoto alikama karuka, sasa yeye ndio ameruka juu story ya mtoto.
Mhm.
Ameanza kulia, Almasi, nitafutie mtoto wangu. Sasa nilikuwa kwa trap ingine kali tena, kibarua ya kwanza ku argue about mtoto, unaona?
Mm.
Hapo ndipo maneno ilianza kuwa, nikapigiwa simu niende Kilimani huko hivyo. Nikiwa barabarani, hiyo time nilikuwa barabarani naelekea kwenda kuuliza OCS kama ako aware about kenye naendelea, unaona?
Mm.
Naye akanipigia nikiwa njiani hapa, then nini hapo unafanya push up na ni simiti, unaona?
Oh, ni kama umefanya push-ups lakini we.
So ilikuwa punishment zingine kali, andikisha taarifa kama umefanya hivyo. So mi upande yangu ilikuwa dhuluma upande yangu.
Aha.
So pia mi na ujaluo wangu jeuri nilisimama nikawaambia, nyinyi hamtanifanyisha hii kazi yenye mnanifanyisha. Mmeniita niandikishe statement ama mmeniita kunitesa hivi venye mnanitesa? Wakasema sawa, na walikuwa Wajaluo pia, wakasema basi kama ni hivyo mtamalizia mbele.
Mbele.
Hivyo ndo venye nilipelekwa ndani, wakasema nitamalizia mbele. Baadaye mama akakama akaniita, mimi nadhani tunataka kusuluhisha maneno, akasema Almasi, mimi nikugharamie, alafu wewe unajifanya mjuaji, unaleta watu wasichana wengine kwa nyumba yenye nimekodeshia. Hapo ndo nilikaa kujua kumbe mama alikuwa ananihitaji kimapenzi but hakunieleza.
Akwambia.
Ambapo angenieleza before atungeelewana tu, ningejua venye na balance. Nikiona kama ni ngumu upande wangu ningemkataza hapo, ni ngumu, haiwezekani, unaona.
Mhm.
Hapo ndo nilikaa kujutia, kumbe hakuna kitu cha bure. Ukipatiwa cha bure think twice, mwishowe utailipa kwa njia yote, unaona.
Mm.
Na ilienda hapo hivyo, mambo ikafika kotini.
Aha.
So mambo wakati ilifika kotini since 2020 mwezi wa 7
Mhm.
nikiwa rumande industrial area ambapo mpenzi wangu alijifungua, nilipata mambo zilikuwa haikuwa sawa tarehe 2 mwezi wa 9, ambapo leo ni tarehe 4 mwezi wa 9. Since 2020 niko na freedom. Kesi ilidismisiwa tarehe 2, nikatoka nikaget mtoto pia, kumbe alifariki. Baba alifariki, babangu mzazi pia alifariki, mimi ndio firstborn, akazikwa kama siko huko, but zote tunamwachia Mwenyezi Mungu bro.
Mhm.
Yeah.
Ni kweli. Mungu ako na sababu ya kila kitu yenye inafanyika.
Yeah.
Ehe, so wakati umesema ulienda kotini then wakaamua kesi ukaingia prison sasa. Life yako ya prison ilikuwa aje?
Mi sikukubali kesi bro.
Aha.
Prison, life ya prison tofauti.
Mhm.
Hakuna freedom kule, na kule pia If you are wise, utafuata njia ya utachoose which way to follow.
Mhm.
Unaona? Juu kule tuko na vijana tofauti tofauti. Huko mwanaume mwenzako mtu analala naye hadharani ukiona.
By the way, hiyo ndio nilikuwa nataka kukuuliza sababu kuna mahali nasikianga ati ukiingia hivi vile unaingizwa ndani, kuna mmoja ashafanya booking anasema ule ni new catch wangu.
Unaona?
Wewe ulijipata kwa hiyo situation?
Ukifungua tumbo ndio linakupeleka kwa hiyo situation. Unaona?
Oh, aha.
Lakini mi venye nilikuwa naamini kwa Mwenyezi Mungu, hata kama nilikuwa street, niliangukia mkono mzuri kule.
Mhm.
Yeah, niliangukia, nilipata kinara prefect kwa hiyo jela mwenye alikuwa hapo ni Mjaluo.
Mhm. Mhm.
Na ni mwenye alikuwa anapenda kumcha Mwenyezi Mungu sana.
Mhm.
Alikuwa anapenda Mwenyezi Mungu sana sana sana. Yeye ndo aliniweka karibu. Wale wanafanya vitu yao jela, pambana na maisha yako. Kesi ndio ilikuleta na ulikuja peke yako, kama kufunga hujui venye walianza.
Mm.
So unawaacha.
Kenye unaona tu wewe assume utaona experiences, kuna mahali ulikuwa unaona hizo stori za sodomy zikifanyika, nama kuna mtu amewahi kupigia yeye alifanyikiwa hivyo.
We assume. Bro, huko tunajua kuna wenye msee anatoka nje ameletwa,
Mhm.
aridhiki na kile kidogo yenye amepatiwa.
Mhm.
Juu chakula ya huko ugali ukishika hivi, ugali zenye tulikuwa tunakula ni ugali yenye ilipikwa jana ndio tunakula leo. Unaona?
Mhm.
Ukishika hivi tayari ishajikunja ime hit imenini. Sasa unaona ile chakula imepimwa, yani tunaikula haushibi, hauwezi kufa.
Yaani ni ile ya kukusustain iko katikati.
Ya kukusustain. Unaona?
Mhm.
Na kukula ni design nyingine, saa 12 mshahara ukia uji.
Mhm.
Hii kijiko ya mandazi hii yenye imetobolewa, I think unaijua.
Eh.
Hebu nipime tu size ya hii kidole yangu sasa.
Mhm.
Hiyo ndo nachotewa nayo uji, unaekewa kwa sufuria fulani. Wenye wamewahi kuwa industrial area mnajua mururu. Unaekelewa hapo. Na hata hiyo uji haitoshi, hata ukiweka kwa kikombe hiyo uji haitoshi. But bro, huko ni kuishi na neema ya Mwenyezi Mungu.
So hiyo kijiko tu ikiwa na mashimo ndio inachota tu.
Hapana, sasa ile haijatobolewa.
Ehe. Oh, ni hiyo tu yani inachota yenye utapata ni hivyo.
Na hiyo uji pia, hiyo uji kadogo zinaweza fanya uliwe.
We.
Inaweza fanya uliwe. Sasa kile kidogo yenye Mwenyezi Mungu amekupatia uridhike nacho. Hicho ndio kenye nilijifunza jela. Juu ukipanua tumbo utakutana na madhara, unaona.
Mhm.
Ukiweka tamaa mbele utakutana na madhara, unaona. So mi huko ndo nimezoea ile kidogo yenye niko nacho niridhike nacho, unaona.
Mm.
Yeah.
Oh, tuseme sasa for example, mimi kama nimepewa kale ka ugali kadogo hivi, so kama nikitaka extra nishibe, lazima niongee na mtu.
Yeah.
So akinipea na mimi kuna vile nitamlipa.
No bro. Unajua kule ukishapata wewe unaendanga huko ndani ya room.
Mhm.
Haziitwi rooms wala dorms, zinaitwa wards.
Mhm. Mhm. Words, uh-huh.
Hebu wewe, ward ni sehemu gani? Ni pahali pa wagonjwa.
Mhm.
Na we ni mtu mzima haujagonjeka, lakini umewekwa kwa ward. Hebu fikiria nini na kukuja kwa akili, unaona?
Mm.
So huko kuna matajiri jela, matajiri wako, na matajiri ndio mostly wanapenda hizi kesi za kunini wanaume wenzao, unaona?
Hiyo ya Sodom. Mhm.
So huko wewe ukibai chakula uende, yani unaangalia mururu ya mwenzako hivi, hiyo bakuli hiyo atakupatia, atakula zake alafu akugawie.
Mhm.
Juu huko mnakulanga hiyo ugali ako kadogo na supu ya mboga. Tunaona design yenye tunaoshanga sukuma na maji moto.
Mm.
So hiyo maji moto ya kuosha sukuma ndio mnapatiwa, imewekewa chumvi kwa mbali, unaikunywanga na unakula na ugali. Sasa ugali ni kama escort mkate na hii ni kama chai, unaona?
Mhm. Mm.
But ukiingia kule unaona ule jamaa alipiga oda jikoni, amepikiwa ugali, ako nao moto, imejaza hiyo mruru, amewekewa sukuma hapo, imekatwa vizuri, imewekwa hapo.
Mhm. Kanyama kako.
Unaona?
Hata ingawa haijapikwa na nyanya na kitunguu itakuvutia. Jamaa anakula chakula yake abakishe nusu, anaongoja nani atamuomba. Unaona?
Mhm.
Alafu uende umuombe atakupatia. Haujui nini ameweka pale.
Oh, ah.
Hiyo kitu itakupeleka usingizi, itakupatia usingizi. Na venye nimekuambia, jela, shughulika na kesi yako na maisha yako.
Mhm.
Mambo zingine unaachana nao juu haujui walielewana aje.
Eh.
Juu unaweza ingililia, juu kuna group yao mashoga au ukiingilia mwenzao unaweza hata uliwa. So unaachana kwa vitu zingine, unafunikia tu macho.
So ulikuwa unaona tu, unaona yeye huyu unajua tu huyu ameenda.
Unawaombea tu.
Mhm.
Unaona? Juu jamaa anaamka pale. Sasa mimi ndio sasa nilipata kazi jela ya kupatia watu moyo, ya kuambia kwamba vumilia tu bro, ndio imekufanyikia, lakini hiyo ni hali ya maisha, vumilia, vitu zitakuwa sawa, unaona.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi mwenye shida ndio naonea wenye shida zaidi shida. Sasa mimi ndio ni kama pale like a counselor, unaona.
Mhm.
So nilikuwa na wa counsel, dakika ya mwisho wakanichagua kiongozi wa kanisa Catholic.
Mhm.
Asubuhi saa 11 inafika, nishaamka, naombea watu, watu waende koti vizuri, na wahimiza moyo, ikaendelea hivyo.
Mhm. Sasa yule mama mwenye alikuletea hii mambo yote mpaka ukaingia kwa prison, unaweza mwambia aje saa hii? Sasa ndio huyu ako hapo, angalia kwa hiyo kamera, ndio huyu anakuangalia, unaweza mwambia aje?
Mimi kama unaniona naweza kuambia ulichofanya si sawa, lakini nimeenda kule nikalearn vitu mingi na nimepoteza vitu mingi kwa ajili yako. Na ujue pia we ni mzazi, ile uchungu yenye mamangu alisikia ndivyo hivyo venye pia we ni mzazi, siku moja utaisikia. Mi sina chuki na we, mi sina mabaya, mi nakuombea tu uzidi kuwa mzima ili uexperience ile uchungu yenye mamangu alipitia, juu pia we ni mzazi. Yeah.
So wale vijana wako huko nje wanakutazama, unaweza waadvise aje wale vijana? Maybe mtu anaweza jipata kwa situation kama hii, ama mtu anawish anasema ningepata mama saa hii niomoke na yeye.
As bros, me bro or sister, my sister nasikia mnapenda sponsors na maboys mnapenda sugar mummies. Me what I can tell you, usipende kitu ya bure. Penda kukula jasho yako. Jasho yako ni muhimu. Usipende kitu ya bure ambapo msee atakuwekea limit, unaona? Juu kitu ya bure mwishowe ukikula kuna njia utailipia. Either kifo ama wewe ukuwe slave to that person. So penda vitu zako mwenyewe na ujitume na uridhike na hicho kidogo yenye Mwenyezi Mungu amekupatia.
Mhm.
Yeah.
So maneno yako ya mwisho ile unaweza unafeel hii siwezi enda home nao kama sijaisema, yako ya mwisho.
So maneno yangu ya mwisho wenye wananitazama, mimi mnaweza nifuatilia pale mtandao Prince Almasi. Mimi ni mwimbaji, mtarajie mengi kutoka kwangu. Nimefurahia sana to be back na napenda msaada wenyu. Enyewe mimi si mse wa kuombaomba, lakini place imenifika imebidi niombeombe juu hata pali pa kulala shida, mavazi shida, nabahatisha tu kwa marafiki pali pa kulala. So anyone mwenye ako na support please, mnaweza nisaidia, mnichangie kwa namba ya mamangu ambayo ni Benta, mama mzazi, namwamini sana.
Mhm.
Namba yake ni 07 04 50 54 99, 0704 50 54 99. Hiyo kidogo nawaomba mnisupport ili niweze to come back in my life, na nitashukuru. Mwenyezi Mungu awabariki na mweke Mwenyezi Mungu mbele kwa kile mnachofanya.
Mhm.
Yeah.
So tukimaliza, si unaweza tupea acapella tu ya wimbo wako mmoja wenye umeimba, ile song unapenda, una feel hii huwa inaku inspire sana.
Yeah. Yeah.
Mhm.
Mi ngoma yenye inani-inspire inasema, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Ndugu yangu leo usije ukachoka leo kwa yale yote ambayo unayapitia. Matatizo jua kwamba ni kwa muda, tazama jinsi leo mimi nilivyo. Yeah, is your boy Prince Almasi.
Wow.
Yeah.
Sawa, asante sana na tunashukuru sana kwa kufika hapa.
Yeah, shukran.
Na tunaamini kuwa wenye wanatazama kuna mmoja, wawili, watatu ambao watakufikia, then watakupea support either kukuinua kimuziki ama kukusimamia vile unaweza pata mahali pa kulala.
Yeah. Yeah.
So tunaamini Mungu.
Yeah.
Kwa vile wimbo umesema unajua atatenda, Mungu atatenda kwa wakati wake.
Yeah. Yeah, true.
Sawa sawa, asante sana, karibu sana.
Ah, wazi bro. Ah, shukran.
Haya.
Sawa.